Hii movie yetu leo inaitwa Who I Am. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa anaitwa John, anafanya kazi kwenye hii kampuni hapa na amefika ofisini, alikuwa amechoka kinoma, yani ameloa jasho kinoma. Amekutana na mfanyakazi mwenzake anaitwa Emeka. Akaanza kuulizwa, "Oya, vipi mbona umeloa jasho mzee, ulikuwa unakimbizwa nini? Umeamkia wapi kwani?" So mshikaji wetu akawa anamwambia Emeka kwamba we kausha tu, ni mambo ya maisha, so unafahamu tena. Sasa akawa ameletewa faili hapa lichunguze, na huyu mfanyakazi anamwambia kwamba bosi amesema ufuatilie vizuri kwa sababu kuna kazi nzito sana ambayo mtokeo muifanye. Sasa jamaa wetu akasema haina noma, ndaifanya hiyo. Akawa ametokea huyu dada mwingine hapa anaitwa Faith, akamwambia kwamba unajua sio kila kazi unatakiwa uirukie kwa sababu kazi zingine zinatakiwa zifanywe na watu special. So huyu dada anajionaga yeye ni special sana kwenye kampuni. So anamwambia kwamba hiyo project ambayo inataka kuanzishwa alikuwa anaihandle mwenyewe, lakini jamani kama ana kielele hivi kuipokea hiyo project. Sasa project ni gani tutaijua baadaye. Tunakuja kuona baadaye hapa huyu Pam amemwambia kwamba anaitwa na bosi ofisini. Sasa ameingia kwa bosi hapa, anakutana na yule mwanamke pia Faith. Sasa bosi anamwambia kwamba okay, tunatakiwa tufungue app kwa ajili ya ofisi yetu, na hii app itakuwa inahusisha kila kitu kuanzia malipo na watu kupata products zetu na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii inatakiwa iwe ni project ya nyinyi watu wawili muweze kushirikiana, muweze kuhakikisha kwamba setup na kila kitu kinakuwa poa. Basi Faith akasema, bosi, mbona hii kitu naiendo mwenyewe, naweza nikaifanya mwenyewe. Basi huyu John pia akasema, nadhani hata hii pia mimi naweza nikaifanya mwenyewe. Bosi akasema kwamba ili tuweze kutengeneza kitu kizuri, ndio maana nimesema muweze kushirikiana kwa pamoja. Sasa kitu kibaya ni kwamba hawa watu wawili waga wapatanaji kabisa hapo ofisini. Sasa imekuwa ni kama kazi nzito, yani kazi ngumu, na bosi analazimisha kwamba lazima muifanye kwa pamoja kwa sababu hii ni kazi ambayo imesainiwa kwenye nyinyi wote wawili. Basi unaambiwa huku jamaa yetu John amerudi kwa Emeka, anamwambia kwamba hivi yule demu anajionaje kwani? Emeka anasema kwa nini? Akasema kila kitu anajifanya anataka kufanya yeye tu. Yani kila kitu anataka, yani yeye anataka aonekane juu kuliko watu wengine. Emeka anasema kwamba si unajua wanawake tena. Umeona? So mshikaji wetu ni kama akawa amechukia kwamba kwa nini ile kazi hajapewa yeye peke yake, kwa sababu kila kazi yule demu waga anairukia, anaitaka yeye ili aweze kupata nafasi ya juu zaidi kwenye hii ofisi. Basi ikawa imemuuzi kinoma. Leo kuna kuja kuonyeshwa John yupo na rafiki yake mwingine anaitwa Lady. Sasa huyu Lady bwana akawa amempatia kazi John aweze kumsaidia kwa sababu ana project ambayo ilikuwa inamsumbua kinoma. Basi walikuwa wanafanya kwa pamoja hapo na John akawa amemkamilishia huyu Lady hiyo kazi. Basi Lady akawa amefurahi kwamba hatimaye sasa nimeweza kufunga chapter hii. Jamaa akasema kwani ni kazi kutokea kwenye kampuni ya mume wako? Akasema mume wangu kivipi? Akasema umeona hii pete ndo nadhani labda ni mume wangu ndo amempatia kazi. Hapana bwana, ni kampuni ya babangu. Mimi sina huyo mtu ambaye nafikiria. By the way, nimevaa hii pete kwa ajili ya kuwapunguza vijana wasinisumbue. Jamaa akasema wasikusumbue na nini sasa kama uko single? Akasema si unajua tena vijana wanakuwa wanasumbua sana. Wewe ukiwa mwanamke ungenielewa, lakini kwa sababu ni mwanaume huwezi kunielewa. Basi mshikaji wetu akaona kwamba okay, kumbe huyu lady yupo single na mshikaji yupo single. Sasa akamwalika akasema unajua naangalia movie siku ya kesho, kwa kama utapendezwa labda uje tuangalie wote. Basi lady akasema haina noma, nitakuja tuangalie pamoja. Basi leo tunakuja kumuona Faith amekuja kumfuata jamaa yetu John na anamwambia kwamba kwa nini unalikisha vitu ambavyo tunavifanyia kazi? Yani anasema kwa nini unavujisha vitu ambavyo tunavifanyia kazi kwenye ile application? Akasema mimi sijavujisha. Akasema aisee, yani kwa staili hapa inabidi kazi tuanze kuifanya mimi na wewe tukiwepo tunaangaliana kwa sababu vitu vinavuja, umeona, na haitakiwi kwa hivyo. Basi mshikaji akasema hajafanya hicho kitu. Ina maana wakiwa wanafanya kazi kwa sababu ni kwenye kampuni hii na hiyo access ya kutengeneza hiyo app labda watu wengine wanaona, basi ikawa kama vile inavujwa. Umeona? Basi huku unaambiwa wakawa wamekubaliana, watamwambia bosi kazi tuifanye personal bila kuwepo ofisini. Basi leo amerejea nyumbani Faith, tunakuja kumuona yupo na mpenzi wake anaitwa Pasco. Sasa alikuwa amemwazima Pasco milioni 2 naira, umeona, na Pasco anamzungusha sana. Lakini pia Pasco alikuwa amechukia kwa sababu anahisi kwamba huyu Faith ana affair na bosi wake, kwa sababu walikuta message za Faith pamoja na bosi wake. Huyu Faith anapendaga position ya juu kwenye ofisi, kwa hiyo anajiweka karibu sana na bosi. Basi jamaa yetu alikuwa amemkasirikia kinoma. Jamaa akasema kwamba yani kama mambo yanakuwa hivi hatutoweza kwenda sawa. Basi Faith anasema kwamba kwa hiyo hutaki kunisamehe kwa sababu nimekwambia sio hivyo unavyofikiria, alafu nilikuomba milioni 2 mbona hujanipatia? Jamaa akasema unajaribu kubadilisha topic si ndio? Basi wakawa kama wanataka kugombana. Basi mwisho siku Faith akambembeleza mshikaji na mshikaji akasema atajifikiria. Basi huku upande wa pili leo ndo siku ambayo yule lady amekuja kwa ajili ya kuangalia movie na John. Basi wamekaa hapo wanaangalia movie. John akawa anamuuliza maswali ya kuhusiana na mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo hapo. Basi huyu lady akasema unataka kujua kuhusiana na mahusiano yangu si ndio? Basi jamaa akaanza kushuka kwenye mapaja hapo.
Basi jamaa yetu akawa kama vile anazuga hataki, umeona? Lady akaona huyu mshikaji vipi sasa, mbona kama vile alikuwa ananiuliza maswali ya mahusiano alafu najaribu kumuonyesha ukaribu wangu mimi na yeye alafu ni kama vile hataki kuonyesha pia hicho kitu. Basi lady akasema sasa umeniita hapa kwa ajili gani kama hutaki kufanya hivi vitu na mimi, umeona? Basi akati anaendelea kumshawishi mshikaji, mshikaji akaa kama vile hataki. Sasa kitu ambacho ulikuwa hujui, huyu jamaa bwana alikuwa ni pastor, alikuwa ni mchungaji. Sasa alikuwa akifanya kwenye ile kampuni kazi, lakini alikuwa na roho fulani hivi, unajua wachungaji tabia zao. Sasa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa inawachosha, inawakera watu wengi sana, ikiwemo Faith, ndio maana anamchukia mpaka leo mshikaji. Basi huyu mwanamke pia akamwambia kwamba bado unauleta upasto wako hapa, si ndio? Basi akawa amechukia na ameondoka. Yaani mshikaji ni kama ana mambo ya kichungaji chungaji sana, hata sehemu ambayo wanatakiwa wakae na wafanye mambo mengine na watu wengine, umeona? Basi jamaa yetu akawa amemkosa mchumba hivyo hivyo. Basi huku upande wa pili leo bosi anamwambia kwamba yani haiwezekani tunafanya kazi afu kazi zinavuja. Sasa itabidi sasa ile kazi iweze kufanyika personal. Sijajua mtaifanya vipi. Umeona? Basi Faith akasema kwamba kwa nini tusitengeneze timetable, eh? Au hiyo kazi niifanyie mimi kwangu, tuifanyie mimi kwenye nyumba yangu. Jamaa akasema kwamba haiwezekani, kwa nini tufanyie kwenye nyumba yako? Labda tufanye hivi, leo tufanye kwako, kesho nafanya kwangu. Yaani hiyo inafanyika kwa design hiyo hapo. Umeona? Bosi akasema mimi sijui mtaifanyaje hiyo kazi, lakini nahitaji hiyo kazi iweze kumalizika. Basi wakawa wamekubaliana kwamba watafanya kazi kwa mapokezano na wamepewa kompyuta ambayo ndio ilikuwa ni kama vile ina kila kitu kwa ajili ya kufanyia design na vitu kama hivyo hapo. Basi unaambiwa leo imekuwa ni zamu ya Faith kwa mara ya kwanza kabisa. Wameenda kuna Faith hapa na mshikaji amekaa hapo, na kabla ya kuanza kazi mshikaji akasema kwamba mbona nasikia njaa eh? Akasema unasikia njaa, kwa hiyo nikusaidie vipi? Akasema hauna chakula chochote hapa ndani. Akasema mimi nikuandalie chakula. Basi naambia Faith kwa dharau akaenda kuchukua chakula. Ilikuwa ni biskuti na juice unaambiwa. Jamaa kaisi ameletewa yeye. Faith akasema hivi wewe mimi nikuletee wewe ule chakula. Eh? Wewe una akili vizuri. Akaanza kula mwenyewe unaambiwa. Basi mshikaji amekaa hapo, masaa yameenda, wamefanya kazi, unaambiwa njaa inamuuma mshikaji. Akasema nadhani huu ndio muda wa kuweza kuondoka. Faith akasema ya tufunge kazi hapa. Umeona? Sasa mshikaji amekusanya vitu vyake na akawa anachukua ile kompyuta ambayo ndio main kutokea ofisini. Faith akasema we, hiyo unaondoka nayo unaenda nayo wapi? Hii inabaki hapa. Jamaa akasema aisee, haiwezekani. Siwezi nikaacha hii kompyuta. Sasa kitu ni kwamba kwa nini unang'ang'ania hii kompyuta ni kwamba hii kompyuta ndio ina access ya kazi ambazo wanazifanya, kutuma mule na vitu kama hivyo. So ambaye amefanya kazi kwa ukubwa zaidi, inaonekana kabisa kwamba huyu jamaa ndo amefanya kazi kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo anaogopa jamaa yetu kwamba hii PC kibaki hapa, huyu Faith anaweza akaamka akafanya kazi zaidi alafu akaituma ikaonekana mshikaji wetu alikuwa anafanya kazi kwa udogo. So wakawa wanang'ang'aniana kwamba hii laptop haiondoki hapa. Umeona? Basi jamaa yetu akaamua akasema kwamba Faith akasema kama unataka hii laptop wote tuweze kuitazama hapa, ulale hapa kwa sababu kuna chumba cha wageni. Mshikaji wetu akasema mimi siondoke, lazima nilale hapa kwa sababu nikiondoka hii laptop utaitumia. Umeona? Basi unaambiwa kweli mshikaji wetu akawa amepewa chumba hapo, na usiku Faith bwana akataka kucheat, akawa anashuka kwa ajili ya kuweza kuchukua hiyo laptop. Sasa bahati nzuri mshikaji kumbe naye alikuwa zake macho, alikuwa anajua kabisa huyu mwanamke anapenda sana positions za juu, kwa hiyo lazima atafanya kitu tu. Basi huyu Faith anataka kuchukua ile laptop, jamaa akasema unataka ufanye nini? Kashtuka. Akasema nilijua tu wewe una tamaa sana na nilijua tu hii laptop una mpango nayo. Sasa angalia ulitaka kufanya nini? Uchukue laptop uonekane wewe ndio unafanya kazi zaidi kuliko mimi, si ndio? Basi Faith akawa amebambwa hapo na akaona aibu sana. Basi leo huku ofisini tunakuja kumuona jamaa yetu ameingia hapa. Emeka anamuuliza, oya mbona hizi nguo ulivaa jana? Ina maana hujaenda nyumbani au? Akasema wewe acha, ni story ndefu sana, na by the way nililala kwa Faith kwa sababu kuna kazi tunaifanya na tumewekeana kwamba leo ni kwangu, kesho ni kwake. Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo, ndio maana umeona sijabadilisha nguo. Basi Emeka akasema okay, inaonekana kama mmefikia hii hatua mbaya, mpaka muaminiani kiasi hicho hapo, inabidi ulale kwake. Akasema unajua mwanamke tabia zake, kwa hiyo lazima tuende anavyotaka yeye, umeona? Basi jamaa yetu akasema nakuja na plan kwa sababu yeye anataka kunifanyia a cheat. Basi nataka utengeneze document ambazo tunazifanyia kazi, nitakupatia wewe afu unifanyie kazi pembeni, uibolonge, alafu tuweze kufanikisha kuituma hizo kazi ambazo umezifanyia wewe tuzitume kwenye ile system yetu ili ionekane yeye amefanya kazi ovyo, umeona? Basi jamaa pia alitaka kumfanyia mchezo huyu Faith ili aonekane ameboronga kwenye kazi, umeona? Basi mshikaji wetu akasema kwamba hamna noma, mimi nitakufanyia hicho kitu, umeona? Basi leo ilikuwa ni zamu ya John kwake kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi kwake. Sasa unaambiwa Faith ametulia zake hapo. John alikuwa na roho nzuri tu kwa sababu alikuwa ni mchungaji kumbuka, so amemwandalia chakula leo Faith. Faith akasema, naona unataka kuniwekea sumu ili uweze kufanya kazi kwa ubora zaidi. Jamaa akasema siwezi nikafanya hiyo kitu, wewe kula hapo tufanye kazi. Kweli unaambiwa wamekula Kula hapo na baadaye wakaanza kufanya kazi. Wamefanya kazi sana mpaka Faith akawa amechoka. Akasema bwana, mimi nahisi nimechoka, nipeleke sehemu ya kulala. Basi jamaa yetu akasema ah, poa, twenzetu. Kamuonyesha chumba cha wageni hapo, kamuingiza, naambiwa okay, hichi chumba chako, enjoy. Basi jamaa akafunga mlango, akafunga na funguo, akawa anataka kuchukua ile funguo. Alijua kabisa kwamba Faith atakuwa ameacha laptop yake pale, kwa hiyo aweze kubadilisha mafaili na ayatume kwenye ile laptop kubwa ya kazi, ionekane Faith kazi yake ni mbovu, umeona? Na hakuna kubadilisha, unaambiwa faili zikitumwa kule. So Faith akawa ameona kwamba huyu jamaa kumbe alikuwa anataka kumchezea mchezo, umeona? Basi wakati jamaa yetu amekuja kwenye hii laptop ya Faith anataka kufungua na kubadilisha mafaili, akakuta kuna password. Faith akasikika anacheka huko. Akasema kwamba nilijua, unadhani sijui tabia yako eh? Wewe ni mjinga sana. Sasa huwezi kufungua hiyo laptop mpaka sura yangu. Umeona? So jamaa ikaonekana pia amefeli huu mchezo aliotaka kumfanyia Faith. Basi ikawa kama vile ya ni vioja tu vinaendelea hapo. So kila mmoja ikabidi alale na mwenzie na walale na ile laptop ili hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachukua ile laptop main na akaanza kubadilisha hayo mafaili na vitu kama hivyo hapo. Basi wamelala huku wanashtuka. Kila mmoja anaangalia laptop ipo? Ipo. Sema wewe si ulale, na yeye anamwambia wewe si ulale, kwani shida yako nini? Pumzika usiku, umeona? So kila mmoja alikuwa na mashaka na mwenzie. Maisha yakawa yanaendelea kwa design hii hapa. Huko ofisini leo bosi anauliza kazi inaendeleaje? Wanasema kazi inaenda fresh tu na kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu tunafanyia kazi kila ambalo tuna uwezo nalo. Umeona? Bosi anaona mbona kama vile imechoka, eh? Alafu sikilizeni, kuna taarifa zimetumwa kwenye branch yetu ya Abuja na wamesema kwamba wanahitaji kazi imalizike haraka sana. Kwa hiyo inabidi mfanye kwa uweledi zaidi kwa sababu mkifanya vizuri kuna ofa kubwa ambayo inakuja kwa ajili yenu mkikamilisha kwa wakati. Basi wakasema hamna shaka bosi. Umeona? Kweli leo ilikuwa ni zamu ya Faith kwake na wanafanya kazi kwa pamoja hapo. Sasa mbaya zaidi, Pasco mpenzi wa Faith alikuwa amekuja kwenye nyumba leo. Jamaa yetu anamkuta mwanaume kwenye nyumba ya mpenzi wake, anamwambia, "Eh, huyu ni nani?" Akasema huyu ni anaitwa John, tunafanya kazi wote na kuna project hii ambayo tumepewa tufanye kazi kwa wote. Akasema ndo aje kufanya kazi kwenye nyumba yako? Akasema ah, huwezi kuelewa baby, lakini ni mambo ya kazi tu. Wewe asikutie hofu yoyote. Jamaa akasema ah, unamuogopa. Mimi kama vipi naweza nikaondoka. Akasema uende wapi? Kwa sababu unajua akiondoka lazima aondoke na ile laptop ya ofisini na anajua anaweza akaichezea huko abadilishe mafaili. Akasema basi kama mnaniruhusu nibaki basi poa, mimi nitabaki. Umeona? Basi huyu jamaa yetu John bwana akawa anataka kutembelea hii sababu ya Pasco kuwepo hapa, anamwambia kwamba kama vipi mimi nipe laptop nikafanyie kazi nyumbani kwangu. Basi Faith akasema haiwezekani hiyo kitu, umeona? Basi jamaa yetu huyu Pasco akasema kama vipi mwenyewe nabaki hapa hapa afu nione hiyo kazi mnavyoifanya, umeona? Basi kweli John alihisi labda huyu mpenzi wake ana cheat na nani? Na I mean Pasco alihisi mpenzi wake ana cheat na John. Basi wamekaa hapo wakaanza kuangaliana the way wanafanya kazi. Sasa baadaye Pasco anamuuliza Faith kwamba kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili yako afu wewe uko busy na kazi, si ndio? Akasema baby, naomba unielewe kwa sababu hii ni issue muhimu sana. Unajua nikifanya vizuri hii kazi nitakuwa promoted pale ofisini, afu itanifanya mimi niwe na position nzuri. Kwa hiyo naomba unielewe kwenye hili. Jamaa yetu akasema okay, sawa, ngoja tuone. Basi unaambiwa wakati wanafanya kazi muda wote, jamaa yetu Pasco anawaangalia mpaka wamelala. Hawa jamaa wana vituko kweli kweli, kwa sababu ilitakiwa huyu Faith akalale kwenye chumba chake na mpenzi wake, lakini ameamua kulala sebleni akiogopa kwamba John anaweza akachukua ile laptop na akafanyia kazi pembeni. Umeona? Basi ikabidi Pasco pia aweze kuangalia hao watu wana shida gani? Mbona kwanza walali? Kumbe wenzetu hapo kwenye game hapo wanaogopa kila mmoja atacheat. Asubuhi imefika, jamaa yetu John amejiandalia mwenyewe mayai hapo na mikate, ameenda kuchukua juice. Unaambiwa bila kujua Pasco amekaa kazani ni mpenzi wake amemwandalia hicho chakula, akaanza kula. Umeona? Jamaa yetu John amekuja hapa akamwambia kwamba ah, kwa hiyo wewe unahisi kuna mfanyakazi wako hapo kwa kuandalia chakula? Jamaa akasema kwamba ah, nikuulize wewe kwa sababu nani kwanza amekupa ruhusa ya kuingia kwenye jiko la mpenzi wangu ukapika? Umeona? Basi huku upande wa pili anashuka Faith anaanza kumwambia Pasco, Pasco, kwa hiyo siku zote kumbe nilikuwa nakwambia uniazime milioni 2 naira ulikuwa unanikatalia. Alafu kumbe una pesa nyingi sana kwenye akaunti yako kiasi hiki hapa. Kumbe pesa unawatumiaga wapenzi wengine ambao unao huko nje, si ndio? Basi akaanza kugombana na Pasco kwamba Pasco kumbe huyu mpenzi wake alimuombaga milioni 2 tena kwa kumkopesha. Jamaa akasema ana. Alafu kwenye akaunti yake kuna zaidi ya milioni 11 naira. Alafu ameangalia miamala nyingine ambayo anatumaga kwa wapenzi zake pembeni huko. Basi unaambiwa Faith akawa amechukia sana, akamfukuza mshikaji hapo kwamba ondoka kwenye nyumba yangu. Basi hii ikawa imemfanya Faith awe na utulivu siku ya leo, akawa kama vile ana stress kwa sababu mpenzi wake amemcheat na alimnyima pesa ambayo alimuomba. So kana mawazo kinoma. Jamaa yetu John ikabidi aanze kumliwaza kwamba kwa hiyo inakuwaje sasa? Faith akaanza kusema nilimwamini sana mshikaji, nilimwamini, nilikuwa naamini kwamba ndo mpenzi wangu, yuko peke yangu, I mean yuko mimi nipo peke yake kwake, lakini kumbe alikuwa ananicheat.
Jamaa akasema pole, sasa haina njia nyingine ya kuweza kulalamika kwa sababu amekuonyesha wazi na inabidi ushukuru hicho. Umeona? Basi Faith akasema kwamba wewe mwenyewe unajifanya kama tu mtu mwema hapo. Kwa nini umebadilika, haupo kama ulivyokuwa mwanzo? Maana ulikuwa unajifanya wewe ni mchungaji sana. Jamaa akasema ni wewe ndo sababu ya mimi kubadilika kuwa hivi kwa sababu ulikuwa upendi tabia yangu. Akasema mimi kivipi yani? So jamaa yetu anamueleza kwamba alibadilika kwa sababu Faith alikuwa mpendi na ile tabia yake ya kichungaji. Maybe jamaa alikuwa anampenda Faith ndio maana akaona ni bora abadilike kwa ajili ya huyu mwanamke, lakini bado naambiwa huyu mwanamke hakuweza kumuona mshikaji. So story yetu kaendelea kama hivi. Faith baadaye akaonekana ameingia na furaha kwa sababu walijikuta wanapiga story na wakaanza kucheka. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuweza kuongea bila kuwa na ugomvi. Ikasikika hodi hapo, Faith ameenda kufungua, alikuwa ni mtu wa delivery, ameleta mazaga ya kupika hapo kwa sababu jamaa yetu John ni mtu mpishi mzuri, so aliletewa leo mazaga kwa ajili ya kupika. Sasa bahati mbaya kwamba huyo ambaye ameleta hichi chakula alikuwa ni mtu ambaye anamjua John kama mchungaji. Umeona? Akaanza kumuita Pastor John. Pastor John, umepotelea wapi wewe? Mbona muda mrefu sana? I said nimefurahi sana kuona. I said Pastor John ulikuwa unatugusa sana. Ulienda wapi? Uko Pastor John. Basi unaambiwa Faith akamwambia kwamba subiri, ni shilingi ngapi nikulipe uondoke? Basi akawa amemlipa mshikaji na jamaa akawa amejua kwamba Pastor John kumbe anaishi kwenye hii nyumba. Basi unaambia baada ya muda ameenda kuita waumini ambao walikuwa wanamuulizia Pastor John, wapo nje hapo. Basi unaambiwa jamaa yetu John anasema kwamba inabidi tuondoke twende nyumbani kwangu tukafanye kazi kwa sababu hapa hatuwezi kufanya kazi. Na huyu jamaa ataita zaidi hata wanakwaya waje hapo nje waanze kuimba kwa sababu wote walikuwa wananipenda, alafu mimi nimeacha hiyo kazi ambayo walikuwa wananiamini naweza nikaifanya, yani uchungaji. So anamwambia Faith inabidi ujiandae na uende nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Umeona? Basi Faith akasema haina noma, akajiandaa na wakawa wameenda nyumbani kwa John. Basi Faith akamuuliza kwa nini uliacha uchungaji? Basi John akaanza kueleza story kwamba nilikuwa na upenda sana uchungaji na nilikuwa napenda sana kumtumainia Mungu, lakini kuna hii siku ambayo nilikuwa najihisi kwamba sihitaji tena kuwepo kwenye huo uwepo wa kuweza kumtumikia Mungu, na nilihisi tu ni hiyo siku, lakini siku baada ya siku nikaanza kujikuta kwamba sihitaji tena kuweza kuwe kwenye huu uwepo wa kuweza kuwatumikisha, kuweza kuwahubiria watu neno la Mungu kwa vitu kama hivyo hapo. Nilijikuta naweza kuondoka kwenye huo uwepo, lakini niliona hii ni tatizo, labda nimeanza kurogwa na vitu kama hivyo. So nilimshirikisha mtumishi wa Mungu ambaye niliamini ndo baba wa roho yangu, umeona? Umeona? So akamshirikisha mchungaji mkuu kwenye ile kanisa lao, lakini mchungaji mkuu alimuita hii siku na akaanza kumwambia kwamba ni namna gani tunaweza tukaongeza waumini, labda tuweze kufake unabii na vitu kama hivyo hapo. So alivyoambiwa hivyo mshikaji, unaambiwa yeye ndo alikata kabisa imani ya kuweza kuamini kwamba kumbe siku zote hawa wachungaji wana act maisha, yani sio maisha ya ukweli. So alihisi kwamba hata imani ambayo alikuwa nayo mwanzo alikuwa akimwamini huyo baba mchungaji mkuu, kumbe ilikuwa ni ya uongo. Kwa aliona ni upuuzi tu kuendelea kujifanya ni mlokole na vitu kama hivyo. So aliamua kuacha kabisa mambo ya uchungaji na vitu kama hivyo. So akanamueleza leo story nzima Faith kwamba mambo yalikuwa hivyo na akaachana na mambo ya uchungaji na hataki kabisa kurejea huko. Faith alivyozidi kumuuliza maswali hayo, jamaa akasema naomba tu achana na hivyo vitu, turejee kwenye kazi tufanye kazi. Wakaanza kufanya kazi. Basi leo huku upande wa pili bosi anawakuta wanapiga zao story vizuri. Hawa watu ni maadui hapo ofisini. Na bosi akawa ameshangaa. He? Nyie enemies leo vipi mnaongea? Basi Faith akasema, bosi ni mwanzo mzuri, ujue tulivyoanza kufanya kazi pamoja tumeanza kujuana vizuri, so nadhani hata kazi itakuwa ni vizuri zaidi, itaenda fresh. Bosi akasema, okay. Haina noma. Umeona? So akashangaa kukuta kwamba hawa watu wanaongea. Leo Emeka huko anamwambia mshikaji wetu kwamba oya mzee, nimemaliza ile kazi na niko tayari kabisa, yale mafaili ambayo ulinielekeza niyafanyie kazi kwa ajili ya Faith, basi tayari ni nasubiri tu wewe permission yako niweze kuyasend. Jamaa alivyoona kwamba yeye sasa hivi na Faith wanaongea vizuri, akaona no, nisimfanyie tena kile kitu kibaya. Akamwambia kwamba sikiliza, haya mafaili yafute tu, delete. Akasema niyafute? Nimeshafanyia kazi mzee, kama ulivyoniambia, ni mafaili yale yale. Akasema futa hayo mafaili, acha faili moja tu ambalo nilikwambia ni kwa ajili ya kuweza kufanya hitimisho la ile kazi yetu ambalo ni alimuhusu Faith. Umeona? Kwa hilo faili la Faith delete tu. Jamaa akasema uko sure? Akasema ya, wewe nitumie, tuma kwenye ile laptop hilo faili ambalo ni la kufanya hitimisho ya kazi, ila faili kuhusiana na Faith achana naye. Umeona? Basi jamaa yetu akasema haina noma kama umeamua hivyo. Na kwa nini umefanya hivyo? Jamaa akasema na hizi nimeanza kumjua vizuri Faith na sihitaji tena kugombana naye. Jamaa akasema poa, haina noma. Basi unaambia kweli kazi ikawa inaendelea vizuri, yeye pamoja na Faith, na wakikutana wanapiga story kama hivyo, wanakula pamoja, wanafanya kazi na mambo yalikuwa vizuri mpaka imefikia hatua huyu mshikaji akifanya kazi yake anamuonyesha Faith, Na Faith anamuuliza leo, kwa nini unaonyesha kazi yako wakati sio tabia yako? Jamaa akasema nakuamini sasa hivi. Basi Faith pia akampa mshikaji kazi yake kwa ajili ya kuweza kuikagua na wahakikishe kwamba kazi hii inaenda vizuri. Basi mambo yakawa mazuri kweli kweli. Leo jamaa yetu alikuwa supermarket na anakutana na moja kati ya waumini ambao walikuwa wanamsikiliza kama mchungaji, na akawa kama anataka kumkwepa hivi, umeona? Basi huyu mshikaji kumbe alikuwa amemuona pastor, na alivyoenda kulipia jamaa vitu vyake alivyochukua, akaambiwa kwamba yule jamaa alikuwepo ametoka hapa amekulipia. Akasema amenilipia? Akasema ndio, umeona? So jamaa yetu akaona okay, sawa, haina noma. Kumbe watu bado wananitambua wakiniona. Leo anafanya kazi huku kwa pamoja na unaambiwa wakawa wamesikia hodi. Ameenda kufungua Faith, anakuta huyu mwanamama hapa anaitwa Auntie Linda, ni auntie yake na John. Basi Auntie Linda ni mtu ambaye dini imemkaa kichwani kinoma. So jamaa yetu anatoka anamkuta ni Auntie Linda. Auntie Linda, karibu. Umeona auntie ameingia hapa. Siku ya leo kwa sababu ilikuwa ni siku ya zamu ya John, kwa hiyo Faith alilala hapa. Sasa alivyoamka asubuhi kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, anamkuta Auntie Linda anasoma Biblia. Basi amekaa hapa anamsubiri John aweze kutoka aondoke. Auntie Linda akaanza kusoma ile Biblia kwamba Mungu, naomba uepushe nyumba yangu na majini, epusha nyumba yangu na watu ambao ni malaya ambao wanataka kumuingiza kijana wangu mpaka wanamtoa kwenye uwepo wa Mungu. So Faith akahisi kama vile anasemwa yeye hapo kwa sababu ndio mwanamke pekee ambaye yupo kwenye hiyo nyumba na anaonekana kama ni malaya maybe. So auntie alivyozidi kuomba, Faith akaanza kuact bwana kwamba zile sala zinamuingia, na akaanza kusema Mungu wangu, auntie naomba usiendelee kusali. Basi auntie anasema mapepo naomba uondoe kwenye hii nyumba Mungu wangu. Basi unaambia Faith akajifanya kama vile amepandisha mapepo, akaanza auntie acha, acha auntie, kwanza nitakuvua sidili yako, umeona. So ikaonekana kama vile huyu Faith ana mapepo, na John akawa anashangaa kitu gani kinaendelea hapa. Kumbuka kwamba hawa watu wawili wamekaa wote walikuwa waamini mambo ya Mungu tena, kwa sababu huyu John story yake nimekupa kwamba alikuwa ameona kwamba mtu ambaye alikuwa anamwamini kwenye imani kumbe alikuwa na fake. Kwa hiyo hata yeye alijiona kwamba vile hana haja ya kuendelea kumtumikia Mungu. Basi huyu Faith yeye alimpa story John kwamba kuna rafiki yake yeye alikuwa anamwamini sana Mungu na alikuwa anaomba. Wakati anaumwa alikuwa anawasali sana, lakini bahati mbaya ni kwamba alifariki. Kwa hiyo alihisi kwamba Mungu hayupo, yani hamna uwepo wa Mungu na vitu kama hivyo hapo. So huku upande wa pili John akaanza kucheka baada ya kumwona Faith ana act kwa anti yake kwamba ana mapepo. Na huyu Faith akasema, auntie, huna haja ya kuomba. Wewe mtu umjui unadhani kwamba ni malaya. Sasa mimi naingiliana vipi na haya mambo mbona yasali hapo? Umeona? Auntie akasema kwamba wewe ni shetani, wewe ni shetani na kuona. Umeona? Akataka kuendelea kumsalia, lakini John akasema bwana auntie anakuektia huyu, hana lolote, hana pepo wala nini. Umeona? Auntie akawa amechukia sana hichi kitu kwa sababu alikuwa yeye yupo serious kwenye maombi, unaambiwa. Basi baadaye unaambiwa baada ya huyu Faith kuondoka, John akaanza kucheka. Anamwambia auntie, huna haja ya kumuombea kila mtu anayeingia kwenye hii nyumba. Auntie anasema mimi ndaombea hii nyumba kwa sababu imelaaniwa. Wewe kwa sasa hivi kwa nini utambui Mungu? Kwa nini umtaki Mungu kwenye maisha yako? Ndaomba mpaka utaporejea kwenye hali yako ya kawaida. Basi baadaye auntie akagundua kwamba amekosea sana kumuita yule mwanamke malaya. Akaja kumuomba msamaha John na kumwambia kwamba naomba unisamee na uniombee msamaha kwa yule binti. Lakini kwa nini umeamua kuondoka kwenye uwepo wa Mungu? Unajua Mungu alikuwa anakuamini wewe na alikufanya mtu ambaye unaweza ukafikisha ujumbe kwa watu wake. Lakini John hakutaka kujibu hilo swali na akamwambia auntie yake kwamba aachana nayo mambo. Basi leo wakati ametembea zake kwenye hii plot yao, kuamini kwenye hizi apartment zao huku, akamkuta huyu mlemavu mmoja anagawa vipeperushi kwa ajili ya watu kwenda kanisani. Akamuuliza kwamba kwa nini wewe una miguu alafu unagawa vipeperushi hivi kwa ajili ya watu kuja kanisani? Jamaa akasema ndio, kwa sababu Mungu amenipa uwezo wa kutembea hata na hii wheelchair na uwezo wa kusambaza neno lake kupitia hii sauti ambayo amenipatia. Kwa hiyo hata wewe nakwambia hili neno nikiwa na confidence kwamba Mungu yupo. Jamaa akasema usijidanganye, Mungu angekuwepo wewe ungeomba na ungeweza kutembea tena, kwa sababu alisema kwamba yeyote ambaye atamuomba atamsikia. Kwa hiyo wewe inabidi uamini kwamba Mungu hayupo kwa sababu huwezi kutembea. Tangu umeanza kuomba umeweza kutembea kweli? Jamaa akasema kwamba sikiliza, mimi naamini Mungu ana kusudio na mimi. Ameniumba niwe hivi kwa sababu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwili huu niliokuwa nao japokuwa natembelea wheelchair bado ni wa kwake, kwa hiyo natakiwa nimsifu yeye. Kwa hiyo haijalishi nina hali gani, lakini bado ndamuomba Mungu. Umeona? Jamaa akawa ameona huyu jamaa ameongea maneno na nikilema, lakini mimi mtu mzima siwezi nikamuomba Mungu. Kwa nini? Basi leo ikawa imemuingia kichwani na akaanza kuwaza sana leo wakati anapika hapo. Ghafla anasikia hodi, ameenda kufungua ni Faith. Faith anamwambia kwamba nimekuja wakati sahihi. Kumbuka kwamba ilikuwa ni siku ya mwisho kuweza kufanya ile project yao, na jamaa akasema kwamba nilizani ndo mara yangu ya mwisho kukuona kwenye nyumba yangu. Faith akasema hamna, nahisi nahitaji kuona wewe zaidi kwa sababu nimetokea kukuelewa kama rafiki. Kwa hiyo Nahitaji kuwa na wewe to hang out pamoja na vitu kama hivyo hapo. Basi John akasema kwamba okay, nashukuru kusikia hivyo. Umeona? Basi leo huku anawasilisha kazi kwa bosi na bosi anafurahi kweli kwamba safi sana, amemaliza kazi kwa wakati, ni kitu kizuri. Sasa kitu kikubwa sasa hivi tusubiri tu majibu kutokea makao makuu kwamba kazi yenu imeenda vipi, au sio? Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja. Jamaa yetu leo yupo kwenye apartment zao anatembea huku, kuna huyu jamaa pia akawa amemuita leo. Pastor John, Pastor John, kumbe upo. I said Pastor John, ni muda mrefu sana Pastor John, watu wanakuulizia sana kanisani. Na mimi pia unanikumbuka mimi ni kijana ambaye nilikuwa nikiwa na shida na masomo yangu unanisaidia pesa na vitu kama hivyo hapo. Sasa ni vizuri nimekuona siku ya leo nikwambie pia shida yangu. Unajua pastor, nimechaguliwa kwenda chuo lakini sina pesa za kuweza kujisaidia kuweza kulipa ada. Kwa kama ulivyokuwa unanisaidia mwanzo pastor, naomba unisaidie. John akaona okay, nyie ni wapigaji kama yule mchungaji alikuwa anamwamini. Akamwambia kwamba sikiliza, hivi unadhani unaweza ukanipiga kama ulivyokuwa unanipiga zamani? Sasa hivi nimeshajenjaruka na siwezi nikakupatia wewe pesa kwa kuact kwamba eti Mungu atanilipa. Hakuna chochote. Umeona? Jamaa akasema unaongea nini pastor? Sisi ni watu ambao tunaongozwa na imani na wewe. Sasa kwa nini unaongea hivyo? Jamaa akasema sikiliza, nishakwambia kwamba huwezi kunipiga raundi hii hapa. Tafuta mtu mwingine. So tunaona jamaa amejitoa kwenye uwepo wa Mungu kiasi hiki hapa mpaka aamini kabisa kwenye mambo ya Mungu. Basi leo huku unaambiwa alivyokuwa ofisini, wameenda kufuatilia majibu yao. Wanaambiwa kwamba kitu kizuri ni kwamba project yenu imepokelewa vizuri na wamependa mlivyoifanya, lakini kuna tatizo kidogo. Akasema tatizo gani? Akasema tatizo kuhusiana na Faith. Faith bwana, faili zako zinaonekana kuna mteja uliyetaka kumuibia. Umeona? Lakini pia kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye upande wako. Akasema mteja gani tena? Akasema utapewa information zaidi, lakini kuna mteja nadhani nilivyoongea hivi umenielewa. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba inabidi usimame kazi kwa muda mpaka uchunguzi utapoisha na ionekane kwamba labda unasingiziwa. Lakini John, kwa upande wako wewe mambo yako vizuri. Umeona? Sasa Faith akaondoka zake kwa sababu anajua kitu ambacho alikifanya. Na kwa kuongea hivi sasa ikabidi John aweze kumfuata Emeka na akamuuliza, oya, zile faili ulizituma kwani? Jamaa akasema hamna, si uliniambia nisizitume, nitume tu ile moja. Akasema muangalia. Basi jamaa yetu Emeka anaangalia, kumbe bwana, faili ambalo Emeka alituma ni lile ambalo lilikuwa linamhusu Faith na aliacha lile faili lingine ambalo ndo alitakiwa kulituma. Jamaa akasema, nilijichanganya vipi? Ina maana nilifuta ile faili ambalo ni la hitimisho nikatuma la Faith. Faith bwana, kuna faili lake moja hapo ofisini inaonekana kwamba kuna mteja alikuja na alikuwa anataka kufanyiwa kazi lakini ilishindikana, so ilibidi ile pesa ambayo aliitoa kwa ajili ya kufanyia kazi irejeshwe kwake, na Faith hakuweza kuifanyaje, kampuni hakuweza kurejesha hiyo fedha. Sasa kwa sababu kilikuwa ni kitengo cha Faith, Faith ilibidi aweze kufanyaje, kumrejeshea pesa zake yule mteja mkononi, ambazo ni kutokea kwenye mkono wake, ili tu asiweze kuharibu kazi yake pale ofisini. Lakini lile faili ambalo yule mteja alikuwa na madai ya kurejeshewa pesa zake na Faith inaonekana kwamba akumrejeshea, so ilionekana kama Faith zile pesa aliweza kuzila. Kumbe bwana Faith aliweza kumpatia mkononi yule mwanamke fedha. Umeona? Basi leo jamaa yetu huku amekuja nyumbani, alikuwa na wengi kinoma, anatafuta flash yake haioni. Umeona? Akamuuliza mfanyakazi wake kwamba flash ilikuwa pale, iko wapi? Mfanyakazi akasema mimi sijaona flash yoyote. Basi unaambiwa, akaanza kumwambia kwamba nakuitia polisi hapa. Mfanyakazi akasema kweli bosi, mimi sijaona flash. Basi akati anataka kutoa simu kumpigia polisi aje hapa nyumbani, akawa ameangusha ile flash. Akaona oho, nimemsingizia mwanamke kwamba aliiba flash, kumbe flash nilikuwa nayo mwenyewe mkononi, I mean mfukoni. So huyu jamaa ni kwamba ameanza kupoteza hadi uaminifu kwa watu, na hii ni kwa sababu imani yake imetoweka. Mwanzoni alikuwa mchungaji, akaona oho, huyu sio mimi kwa kweli. Basi akamfuata leo Faith nyumbani kwake huko, amemkuta Faith akamkumbatia, akamwambia kwamba pole sana Faith. Faith akasema kwamba ni mimi, ni mafaili ambayo niliyaweka pale ambayo nilikuwa nimesha conclude kwa watu, lakini yale mafaili yalionekana kwamba bado wateja walikuwa wanadai, lakini mimi nilikuwa nimeshawalipa mkononi, so kampuni ilikuwa inahisi labda mimi nimekula zile fedha. Sasa kumbe sio hilo faili ambalo Faith analizungumzia kwamba labda alijichanganya na akalituma. Kumbe bwana, lile faili liliweza kutengenezwa na huyu jamaa yetu John, likatolewa kwenye makablasha huko na akapewa Emeka aweze kulituma, ionekana kama Faith ndo alifanyaje, alikuwa na changamoto kwenye kazi yake. Jamaa akasema kwamba sikiliza, sio wewe, ni mimi ndo chanzo cha yote. Akasema chanzo cha yote unamaanisha nini? Akasema kwamba unakumbuka mwanzo tulikuwa na ugomvi mimi na wewe. Sasa nilitumia faili zako ambazo zilikuwa za matatizo kuweza kuwaonyesha kwa kampuni kwamba wewe una changamoto kwenye kazi yako. Kwa hiyo yale mafaili niliyatuma mimi, wala hujajichanganya wewe kuyatuma. Basi unaambiwa Faith alivyosikia hivyo akawa amepata hasira. Kwani umefanya hivyo ili upate nafasi wewe ya juu au? Jamaa akasema hamna, nilimwambia Emeka asitume lakini alijichanganya.
Ni bahati mbaya. Akasema ni wewe, kumbe siku zote mimi najilaumu, kumbe ni wewe ndio umenifanyia hichi kitu. Nilijua tu siku zote, nilijua wewe ni mtu mbaya na ulikuwa unataka na wewe pia nafasi. Kwa hiyo naomba ondoke nyumba yangu. Akawa amemfukuza mshikaji akiamini kwamba jamaa alikuwa anataka hiyo nafasi yeye na amemfanyia hivi Faith makusudi. Umeona? Basi mshikaji wetu amerudi nyumbani huko akawa anajilaumu kwa sababu hakufanya kukupenda. Basi leo wakati anatembea pia kwenye apartment zao hapa, kuna huyu mwanamke akawa amemuona, akamuita, Pastor John, Pastor John. Jamaa akageuka akasema kwamba sikiliza, mimi sio pastor tena. Huyu mwanamke akasema kwamba Pastor John, usiseme hivyo. Unakumbuka nilikuwa na changamoto ya uzazi kwa takriban miaka na miaka, lakini ile siku umeniombea kanisani, imagine mwezi tu nikashika ujauzito na nimeshajifungua sasa hivi. Jamaa akasema well, ni matibabu tu ya madaktari, wala sio kuhusiana na mimi. Akasema ni kuhusiana na wewe Pastor John, huwezi kuamini, naomba nikupe story yangu. Basi wakawa wamekaa hapo, akaanza kumpatia story kwamba amehangaika sana mahospitali na mahospitali kutumia dawa, lakini alivyokuja kwa Pastor John, alivyoombewa ile siku, baada ya mwezi tu akashika ujauzito. Kwa hiyo mwanamke anaamini kwamba Pastor John ana nguvu ambazo ni za Mungu ambazo anaweza akawahudumia watu na wakapata kutatua changamoto zao. Basi anampa moyo kwamba wewe ni mtu pekee kwenye maisha yangu ambao nitakukumbuka na milele na milele kwa sababu umenisaidia. Na kama ulikuwa umepoteza imani kuhusiana na kazi yako, basi naomba uweze kujua kwamba Mungu bado yuko na wewe. Umeona? So John haya maneno yalimuingia sana siku ya leo, na akamuona yule kijana ambaye alisemaga anamsaidiaga kanisani, alikuwa anamsaidia kipindi cha zamani. Na siku ile alikuja kumwomba msaada, jamaa akamcrush. Basi akawa amemsimamisha hapa, akamwambia kwamba unakumbuka siku ile umeniambia maneno ya kuhusiana na wewe, mimi nilikuwa nakusaidia na nikakucrush, naomba uweze kunisamehe. Jamaa akasema hamna shida Pastor John, mimi nimekuombea sana kwa Mungu kwamba kwa lolote ambalo linaendelea kwenye kichwa chako uweze kubadilishwa na urejeshwe kwenye akili zako za kawaida, kwa sababu yule sio John ambaye mimi namjua. Umeona? John akasema kweli, naomba nikulipie, nikusaidie pesa ambayo uliiomba siku ile. Basi huyu jamaa akasema kwamba tayari mimi nimeshapata msaada kwa sababu kuna kazi nilikuwa naifanya na nimeshapata pesa yangu, kwa hiyo nimeshajilipia, usijali Pastor John. Ila ninachokuomba wewe urejee kwenye njia yako ambayo tulikuwa nakujua. Umeona? So mshikaji akawa ameona, oho, mimi nahitaji kuwa kwenye njia ambayo nilikuwepo mwanzo. Kila mmoja anaamini kuhusiana na mimi, kwa nini mimi nisijiamini? Basi leo unaambiwa akashikilia Biblia hapo na akaona kwamba lazima nirejee mwanzoni. Leo hapo ofisini huku Emeka alikuwa anahisi kabisa John atakuwa amemchukia kwa kitu ambacho amekifanya, akawa amekuja kumwomba msamaha hapa. Basi John akamwambia kwamba usijali Emeka, ni mimi ndio mwenye matatizo kwa sababu sikuwa na imani na nilitaka kumfanyia kitu kibaya Faith na Mungu akupenda. Umeona? Basi ghafla ameitwa ofisini huku, ameenda na bosi anamwambia kwamba hongera sana John, kampuni imeweza kuangalia kazi yako na imesema kwamba unahitajika kuwa head of department ambayo tumeweza kuizindua upya. Umeona? Basi John akasema kwamba najua ni taarifa nzuri, lakini mimi siwezi kuipokea kwa uzuri kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwa uaminifu na aliyefanya kazi kubwa ni Faith na hayupo hapa. Jamaa akasema kwamba Faith amekuwa na changamoto kwenye kazi yake, kwa hiyo achana Faith, furahia wewe kitengo ambacho umekipata. Akasema hapana, Faith aliweza kumlipa yule mtu ambaye mlihisi kwamba ameibiwa pesa zake. Faith alizitoa mkononi japokuwa kwenye mafaili hakuweza kuziweka. Jamaa akasema kwamba uchunguzi unaendelea, kwa hiyo wewe inabidi ufurahie position ambayo umepewa, umeona, na usifikirie kuhusiana na Faith. Huu ni wakati wako wa kutengeneza maisha, umeelewa? Basi jamaa yetu akasema kwamba hawezi kuchukua hiyo position mpaka pale Faith atapoitwa na ataendelea na kazi kama kawaida kwa sababu aliachishwa kazi. Basi jamaa yetu leo amemfuata Faith huku na Faith anamwambia umekuja kufanya nini? Jamaa akasema kwamba well, nimepata taarifa kuhusiana na kazi tuliyoifanya na nimeweza kupromotiwa, nimepata nafasi ya juu, lakini nimeweza kuikataa ile kazi na nimesema kwamba nipo tayari kuresign, kuacha kazi kwa sababu wewe mtu ambaye nilifanya kazi na wewe kiuaminifu kwenye ile kazi haupo na umeachishwa kazi. Sasa hata mimi itakuwa haina haja kufanya ile kazi ingalia kuwa wewe ulifanya kazi kubwa haupo. Umeona? Kwa hiyo nimewaambia kwamba either wewe urejee kazini tuweze kufanya kazi pamoja au mimi niache kazi pia. Umeona? Faith akasema umefanya hivyo kweli kwa ajili yangu? Jamaa akasema ndio, kwa sababu sikustahili kuweza kuchukua ile nafasi wakati tumefanya kazi wote. Umeona? Faith akasema kwamba sikiliza, mimi sihitaji tena hiyo nafasi pia. Umeona? Sihitaji kurudi kwenye ile ofisi tena. Jamaa akasema kwa nini umesema hivyo? Akasema unajua nini? Nimepitia simu yangu juzi na nikakuta message moja ambayo imenifungua sana kichwa. Na hii message inasema kwamba siku zote kama ukimwacha Mungu, yeye Mungu hawezi kuacha. Kwa hiyo nahisi kabisa mimi nilimwacha Mungu, lakini nahitaji kuwa kwenye sehemu yake kama alivyokuwa na yeye, kama alivyokuwa na mimi siku zote. Kwa hiyo kitu ambacho ningeomba kukifanya kama unataka nirejee ofisini, basi Uweze kuniombea mimi kwa sababu ningependa kuombewa na pasta, na pasta anayemjua ni wewe. Kwa hiyo naomba uweze kuniombea. Kumbuka kwamba Faith alikuwa ampendi huyu jamaa mwanzoni kwa sababu alikuwa ni mchungaji, lakini leo ameadmit kwamba ameweza kumkubali kwamba yeye ni pasta na anahitaji Faith aweze kuombewa na Pastor John. Umeona, kwa sababu ndo pasta pekee ambaye anamjua. Basi kweli unaambiwa John akawa amemwombea Faith hapo, na leo amekutana hapa Auntie Linda amekuja Emeka na John mwenyewe pamoja na Faith, wakawa wamekaa wamekula chakula na baadaye wakaomba kwa pamoja. Na unaambiwa alivyotoka tu pale nje leo amekutana na yule muumini wake na amemuonyesha mtoto ambaye alimuombea mpaka akapata uwezo wa kuweza kupata huyu mtoto. Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja pale na wakaomba pia, na akamwombea huyu mtoto kwamba atatembea kabla hata siku zake. Umeona? So jamaa yetu akawa amekubali kurejea tena kwenye upasta, na by the way Faith akawa amerejeshwa ofisini pale na maisha mengine akawa ameendelea. By the way, mimi naitwa Lil CK, ya movie yetu ikawa imeishia hapa. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.